Salamu.
Mbona hujaitikia salamu wewe? Wewe umeshika mic eh.
Mimi unajua unaongea Kiislamu, sijui nitajibu aje. Yaani kama unaongea Kikristo, Bwana awe nawe, nawe nitakuongea.
Hakunanga salamu ya Bwana awe nawe. Salamu ni asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, maana yake amani ya Mungu iwe juu yako. Na Yesu alikuwa akitumia hizo salamu.
Uwe pia
Salamu za Bwana asifiwe na nini haziko katika vitabu, ni watu wamebuni. Swali yako unauliza swali nzuri sana. Utajuaje msikiti ambao huko katika Biblia ulikuwa msikiti wa Waislamu? Ni kwa sababu hakuna watu wanaoenda msikitini isipokuwa Waislamu. So ndio inabaki ni Waislamu. Ndio ukija hapa Mlolongo, hapa Machakos County ni area nasema Wakamba ndio wengi, lakini ukiona msikiti unajua ni ya Waislamu. Ukienda Kitui upate msikiti unajua ni ya Waislamu. Ukipata kanisa unajua ni ya Wakristo, kwa sababu Wakristo wanaenda kanisani, Waislamu wanaenda msikitini. So ukiona msikiti umeandikwa hata katika gazeti unajua kabisa ni ya Waislamu, kwa sababu Waislamu ndio wanaingia msikitini. Ndio hivyo sasa kujibu hivyo. So ukiona katika Biblia unajua vizuri ni ya Waislamu, kwa sababu Biblia kwanza sio kitabu ya Wakristo, kwa sababu Wakristo hakuna kitu wanafuata kwa Biblia hata moja. Wao huwa wanasema, lakini kufuata hafuati. Biblia inasema vingine, nyinyi mnafanya vingine. Biblia inasema uende mahali Yesu alipoenda msikitini, wewe hutaki kwenda. Biblia inasema ukiomba Mungu peleka uso chini, hamtaki kupeleka. Biblia ikisema twende hivi, nyinyi mnaenda hivi. Ndio hivyo, sio kupenda kwako, ni wale viongozi walipokuja hawakutaka mjue ukweli mahali ulipo. Unanipata eh?
nakupata.
Una swali lingine? Maana kuna wenzako hapo pia nao wa nini? Nimesikia ukisema ati Mungu anachoka na umeelezwa vizuri, Mungu hachoki wala Mungu anashangaa kwa sababu nyinyi mnasema aliumba kwa siku 6 kisha akachoka, sasa akapumzika. Sasa kama mtu amepumzika na wewe unaabudu hiyo siku ambayo amepumzika, ndio maombi yenu haiwezi kusikizwa. Sasa atasikizaje wakati amepumzika? Hata wewe si ungengojea wakati anafanya kazi ndio akusikize? Sasa nyinyi unajua wanga saa zingine mnanifurahisha. Unasema amechoka, amepumzika. Sasa wewe ukichoka upumzike na mtu anakuja kukuambia ati nifanyie hivi, nifanyie hivi, utamsikiza kweli? Mungu hachoki. Ni watu walichukua fikra wakaona kama Mungu ni binadamu. Sawa, wakaweka katika mipango wakasema Mungu binadamu, na ndio unasikia watu wanasema Mungu ana mtoto kwa sababu wanaona huyo Mungu ni kama binadamu tu. Sasa wamechukua ile fomu ya binadamu wakaweka kwa Mungu. Wanaona binadamu anapata watoto na wanaona ni sawa, hata Mungu ako na watoto kama sisi, wakati hawajui kwamba Mungu kazi yake ni kuumba, kazi yake sio kuzaa. Sisi tunachoka, Mungu hachoki. Ukiona anayechoka sio Mungu. Dada naona amekunyang'anya microphone. Asante sana. Dada, unaitwa nani?
Naitwa Dorcas.
Dorcas.
Yes.
Wa jina kubwa sana katika Biblia.
Mm.
Dorcas maana yake ni paa. Alikuwa ni katika mwanafunzi mmoja aliyekuwa amekufa kisha akafufuliwa na watu inasemekana. Aya, alikuwa anafanya vitendo vizuri sana huyo Dorcas. Sijui kama umemuiga huyo ama wewe Dorcas mwingine. Ehe, Dorcas, uko na swali ya leo ya kuuliza Waislamu ambao ulikuwa umekuja umejiandaa, maswali yako ni ABCD, uliza tuyasikie.
Lakini sijajibika.
Hala, sijawaelewa.
Manake
Wewe umepatia Dorcas ama kwanza tumalizane? Ah, wacha kwanza Dorcas. Tumalizane na wewe kabisa ndio tukienda kwa Dorcas huo umeridhika. Mpatie basi. Swali yako haswa ni gani?
nimeuliza hivi, hiki ni kitabu takatifu na tumesoma msikiti tukatafsiriwa ni msikiti wa Yahudi. Sasa kwa Biblia sijaelewa msikiti ni wa Waislamu ama ni wa Wayahudi ama ni wa Wakristo. Sijaelewa hapo.
Kuna kitu inaonekana wewe kuelewa imekuwa ngumu kwako. 6:5 Matendo ya Mitume. Kwa mfano, ukiingia Ukikuyuni tunasema msikiti wa Wakikuyu. Wakikuyu ni kabila. Tukienda Mombasa tunasema msikiti wa Waswahili. Waswahili ni watu jamii inaitwa Waswahili, lakini wakienda pale ni Waislamu. Uislamu ndio dini yao, lakini watu wanaitanisha kitu na wale watu wako wengi. Ukikuja huku Ukambani utasikia msikiti wa Wakamba au kanisa ya Wakamba. Sio kwamba hiyo kanisa ni Wakamba, ni Wakristo wakiingia ndani. Ni kitu kinaitanishwa kwa sababu ya population ya wale watu wako pale. Sijui ndio hujaelewa. 6:5 ama 5:6 Matendo ya Mitume.
6:5 Inasema neno hili
Naam. 6:5 ama 6:5-6. Nataka sinagogi ya Wakirene, sinagogi ya Mahuru ziko nyingi sana, ndio aelewe vizuri. Anadhani ni moja tu ya Wayahudi.
6:5.
Ngekuwa sasa changamka, 6:5 ama 6:7 ama 5:7.
Ndi
Iko hapo hapo katika hizo nini mbili. Unaangalia hiyo ya mbele haraka haraka, aya za zamani hizo. 6:9 ziko hapo hapo, tunaangalia 6:7, 8:9 hapo hapo.
6:9 Inasema, lakini baadhi ya
Naam. Sikiza kaka, sinagogi kuna ile ya Wayahudi kwa sababu ndio population nyingi iko pale. Teremka.
watu wa sinagogi lililoitwa sinagogi la Mahuru
Sikiza, kuna msikiti ulikuwa unaitwa msikiti wa Mahuru kwa sababu ile kabila iko pale nyingi ni Mahuru, kwa sababu kitu kinaitanishwa na ile population ya watu wako pale, lakini dini yao Waislamu. Teremka.
na la Wakirene
Na la Wakirene. Wakirene ni kabila, ni miongoni mwa tribes ziko kule.
na la Waskandaria
Na la Waiskandaria ilikuwa misikiti ni mingi, lakini inaitanishwa na wale watu wako pale population.
na la wale wa Kilikia na wa Asia.
Naam. Na la Asia, mpaka watu walikuwa kuna msikiti wa Asia wanaitanisha na msikiti wa Asia. So ni misikiti ambayo ni Waislamu wanaingia ndani, lakini inaitanishwa na wale watu wako pale. Ukienda Saudi Arabia utasema hii ni msikiti ya Waarabu kwa sababu ndio wengi pale. Ukienda kama ni sehemu kama Isiri unasema huu ni msikiti wa Somali, lakini wakiingia ni Waislamu. So inaitanishwa na wale population ambayo iko pale ndio nyingi kama hii, lakini inabaki ni Waislamu.
Nimekuelewa kabisa.
Umeelewa sasa eh? Kabisa
Kwa hivyo wacha nikuachie hapo, manake tumesikia msikiti hiyo yote imetajwa kwa Biblia,
kabisa, iko mpaka ya Wakamba ukiingia huku ndani.
lakini sijasikia msikiti wa Waislamu kwa Biblia.
Kuna kitu unafaa ujue sana.
Hata nataka unielewe wewe sasa, sijui kama wanaelewa, nataka unielewe tafadhali.
Mimi nakuelewa vizuri sana, ndio nakuelewa vizuri kwa sababu ukiangalia katika Biblia imetaja kanisa, lakini hakuna mahali imetaja kanisa ya Wakristo.
Iko.
Walete kanisa ya Wakristo. Wewe ukipata, na nakupa ahadi, ukipata mahali Biblia inasema kanisa la Wakristo, unanibatiza na hii maji. Najua mimi sitakangi kwenda hivi hivi, na nakuwa Mkristo saa hii, tunafungua kanisa, wewe utakuwa ukibeba sadaka. Ukipata tu andiko moja inasema ndani ya Biblia kanisa la Wakristo, wewe tafuta na wachungaji wakusaidie. Wewe unataka vitabu viandikwe vyenye unafikiria? Hakuna, tafuta kanisa.
Haya, niko na maswali, niko na maswali.
Dada, sasa ni wewe. Na umesema wewe ni Dorcas.
Ndio,
Lete swali yako ya kwanza.
nilisikia mkitaja sijui Yesu alitokea tu kwa neno la Mungu. Sasa nataka nielewe elewe pale, yani kama mkasema kivipi tu alikuja sijui neno akamsa Mariamu, yani muonesha kabisa ni mwanadamu.
O, yani Yesu alizaliwa kivipi?
Yesu ni mwana wa Mungu.
Kwa mjibu wako? Ehe.
Yesu ni mwana wa Mungu.
Naam.
Katika kitabu cha Luka wa kwanza mstari wa 26,
Naam.
mwezi wa sita, malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya, jina lake Nazareti, kwa mwanamwali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu jina
Naam. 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 Yusufu.
lake Yusufu wa mbari ya Daudi, na jina lake bikira huyo ni Mariamu.
Ehe. Naam. Naam.
Akaingia nyumbani kwake akasema, salamu, umepewa neema, Bwana yu pamoja nawe.
Asante. Asante.
Naye akafadhaika sana kwa ajili ya maneno yake, akawaza moyoni, salamu hii ni ya namna gani?
Ubarikiwe.
Malaika akamwambia, usiogope Mariamu, kwa maana umepata neema kwa Mungu.
Tazama, utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume na jina lake ataitwa Yesu. Huyo atakuwa
Si ataitwa Yesu na jina lake utamuita. Hebu rudia vizuri hapo.
na akasema na jina lake utamwita Yesu.
Si ataitwa, utamuita wewe Mariamu.
Huyo jina huyo atakuwa mkuu, ataitwa mwana wa aliye juu, na Bwana Mungu atampa kiti cha enzi cha Daudi baba yake.
Na kabisa. Asante.
Ataimiliki nyumba ya baba yake, atamiliki nyumba ya Yakobo hata milele, na ufalme wake utakuwa hauna mwisho.
Na
Mariamu akamwambia malaika, litakuwaje neno hili, maana sijui mume? Malaika akajibu akamwambia, Roho Mtakatifu atakujilia juu yako na nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kivuli. Kwa sababu hiyo hicho kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu, mwana wa Mungu.
asante.
Alafu ni mnasema ni mapenzi ya Mariamu. Sasa Mariamu hapa alikuwa ni bikira, alipewa neema. Yaani Yesu Kristo ni mwana wa Mungu na tokea kale alikuwepo, lakini ninyi mnatuonesha kabisa ya kwamba Mariamu alimzaa mwenyewe. Yaani ni kama vile sasa nyinyi muamini kabisa kama ni mwana wa Mungu. Sababu sisi tunajua kama alikuwa tokea kale kabla kuumba misingi ya dunia. Hapa mbele anatuonesha ya kwamba tokea kitambo alikuwepo. Sasa Mariamu akapewa neema, akazaliwa kibinadamu. Akazaliwa kibinadamu, lakini si kusema alizaliwa kwa mapenzi ya mwanadamu, bali ni mwana wa Mungu.
Asante. Dada, kuna kitu nataka tuelewane vizuri. Umesoma vizuri, Mariamu ameamua atashika mimba, si ndio? Ameambiwa umepata neema kutoka kwa Mungu, si ndio? Nataka turudi nyuma kidogo. Kuna mtu anaitwa Sara, si unamjua? Sara alikuwa hapati watoto, si ndio?
Yes.
Malaika walipokuja walimwambia Ibrahimu, tumekuja na ujumbe kuwa utazaa mtoto na huyu nani?
Sawa, Abraham.
Na huyu Sara. Ni neema ya Mungu au sio neema ya Mungu?
Ni neema
Kumbe hata Sara alizaa mtoto kwa neema ya nani?
ya Mungu.
Kwa sababu anayepeana watoto ni nani?
Ni Mungu, lakini kumbuka Sara alikuwa na mume.
Sina shida, ndio nakuja huko. Anayepeana watoto ni nani?
Ni Mungu.
Kumbe sio mume anayepeana watoto,
Si mume anayepeana watoto.
ni nani?
Ni Mungu.
Kumbe Mungu ndiye alipatiana wewe kwa mamako na baba.
Lakini ni kwa mapenzi ya binadamu, si sasa yeye ni bikira, alikuwa vipi ikawaje akazaa mtoto japo yeye ni bikira.
Nakuja hivyo. Ilikuwa kuwaje Sara akapata mtoto na Sara alikuwa tasa?
Yeye Mungu anaweza kufanya miujiza sababu ana mume.
Asante. So Mungu anaweza kufanya miujiza namna anavyotaka.
Anapotaka.
Kumbe Mungu hata akitaka mwanamke azae bila mwanaume, Mungu anaweza fanya muujiza.
Lakini Yesu ni mwana wa Mungu.
Nakuja huko atafika tu, hatujafika huko.
Sababu ngoja nikupe maandiko.
Utanipa na hii umenipa. Nataka kwanza tuelewane kitu moja, kwa sababu labda mimi ndio sielewi, na nikielewa nimekuambia maji iko utanibatiza, sina shida.
Ndio.
Nataka nijue kama nyinyi mnamwekea Mungu hawezi. Swali mimi nataka nijue, Mungu anaweza kufanya muujiza mwanamke akazaa bila mwanaume? Ndio nataka nijue. Kama Mungu hawezi, utuambie Mungu hawezi. Nijue huyo Mungu ana upungufu, hawezi kufanya muujiza mwanamke akazaa bila mwanaume. Inawezekana?
Anafanya miujiza lakini ilikuwa kwa Mariamu peke yake.
Okay. Kumbe Mungu amefanya miujiza kwa Mariamu peke yake, akazaa mtoto bila ya mwanaume, kwa sababu Mungu ndiye anapeana watoto.
Anaona watoto
Kwa sababu hao watoto ni viumbe wa nani?
wa Mungu.
Sio watoto wa nani?
Shetani.
Si unanielewa dada?
Ngoja nikwambie hapa.
Niambie tu, wala mimi sina tatizo.
Ngoja mimi nikwambie. Sasa hapo mimi kunielewesha ya kwamba mbona tokea hiyo wakati Yesu alipokuja, alikuja ili akufia ulimwengu mzima.
Pia ya kukufa atakuja. Tunataka kwanza tujue kama Yesu ni mwana wa Mungu, kwa sababu ukikimbilia mambo ya kufa hii tutafunika. Kwanza, aliyebeba mimba si ni Mariamu? Aliyezaa ni nani?
Mariamu
So Mariamu akiona Yesu anamuita mwana.
mwanangu, lakini si mwanaye, ni mwana wa Mungu.
Kwa macho yake ya kibinadamu anajua ni mwanaye. Sasa vile nyinyi mnasema ni mwana wa Mariamu, tuna uhakika, lakini kama ni mwana wa Mungu si wa Kristo.
So. Ngoja kidogo. Anapoitwa mwana wa Mariamu anaitwa uongo ama ni kweli? Kwa sababu Mariamu alibeba mimba na akasikia uchungu wa kuzaa mtoto na akanyonyesha mtoto. Sasa utasemaje sio mtoto wake wakati amezaa yeye mwenyewe na amenyonyesha? Ndio nataka unielezee hapo.
Mariamu hakupata uchungu wowote, sababu ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, ni neema ya Mungu. Kwa hiyo uchungu wa Mariamu kuwa na ni hiyo tu, binadamu tamuita ni mama wa Yesu, lakini ni mwana wa Mungu.
Ngoja kwanza. Mungu anazaa ama Mungu anaumba?
Mungu anaumba na sasa, na alikuwa amezaa, huyo ni mwanaye pekee.
Ngoja, nataka tuende polepole. Mungu anaumba au anazaa?
Mungu anaumba,
Kumbe Mungu hazaa.
anazaa pia, alizaa mtoto mmoja wa pekee.
Oh. Ngoja kidogo. Kumbe Mungu pia anashika mimba.
Mungu ashiki mimba. Mimi niko msichana hapa, naweza kupewa neema. Sasa kama niko bikira nitazaa vipi vipi na sina mume? Yaani neema ya Mungu ina maana yani alizaa.
Kuna kitu sijakuelewa dada. Mungu anaweza kufanya mwanaume abebe mimba? Mungu wewe unayemwamini anaweza kufanya mwanaume abebe mimba?
Hayo ninayoyajua, Mariamu alipewa neema.
Kabla ya Mariamu.
Sijui, yaani Mungu ana uwezo wa kila kitu.
Asante.
Ana uwezo wa kila kitu.
Asante sana.
Lakini ndiyo neema ilitokea mara moja na wala haijawahi kuwa kwa dunia nzima tena.
Ngoja.
Ilitokea mara moja.
Kwani nikuulize, mwanaume na mwanamke wakati wanafanya starehe zao kupata mtoto ni uweza wao au ni miujiza ya Mungu?
Ni uwezo wa Mungu, lakini kwa mapenzi yao, wasipofanya mapenzi yao hawezi wakapata mtoto.
Ngoja kwanza, kuna kitu naelewa. Kuna watu wengi wanafanya mapenzi yao lakini hawana watoto.
Yes.
Ni kweli ama sio kweli?
Ni kweli. Ili mapenzi ya Mungu yatimie ulimwengu mzima.
Lakini kumbe kila kitu kikitokea ni mapenzi ya nani?
Ya Mungu.
Kumbe pia wewe kupatikana ni mapenzi ya nani?
Ya Mungu na mapenzi ya wazazi wangu. Mungu anatenda kupitia wazazi wangu.
Asante, wala sina tatizo. Kuna kitu dada nataka unieleze vizuri. Mariamu alibeba mimba, si ni kweli?
Ndio.
Hiyo miezi yote na akazaa Yesu, si ni kweli?
Ndio.
Na akamnyonyesha. Kuna siku moja Mariamu asaitangaza, kwa sababu mimi najua mama ndio anajua mtoto ni wa nani. Kweli uongo?
Kweli.
Kuna mahali popote Mariamu asaitangaza kuwa Yesu babake Mungu?
Mariamu kuna siku akaenda kwa sherehe Yerusalemu. Yesu akawatoka hapo akiwa na umri wa miaka 12. Akawatoroka akaenda akakaa na makutano. Baba yake wale sasa unawaachia katika kimbelembele dunia hii, lakini baba yake na mama yake wakamfuata. Wakasema, mbona tumekutafuta siku zote hii, siku yote tumekukosa, ulikuwa wapi? Anasema nastahili sasa nifanye mapenzi ya baba yangu.
Nauliza tu, Mariamu kwa sababu yeye ndiye alibeba mimba, ndiye anajua namna waliongea na malaika. Si alikuwa peke yake malaika akimpata?
Ndio.
Wewe ulikuwa?
Sikukuwa.
Mimi na mimi sikuwa. Kuna wakati mmoja Mariamu asaiambia watu huyu mtoto ni mtoto wa Mungu, kwa sababu sisi hatukuwa wakipatana na malaika, sisi hatukuwa tunajua tu walipatana na Mariamu ndiye alikuwa pale wakiwa wawili na malaika. Swali nauliza, Mariamu miaka yote aliyoishi duniani kuna